Kata hii ina jumla ya vijiji vitatu. Awali changamoto kubwa ilikuwa ni ukosefu wa maji safi na salama. Sasa serikali imefikisha huduma hii, lakini kutokana na idadi kubwa ya wananchi, kilula kimoja pekee hakitoshi. Hivyo wananchi nia yao ni kusambaza maji majumbani mwao kwa gharama zao ili kupunguza msongamano.
Naomba nivute maji na kutoka pale penye kitalu pale mpaka nyumbani kwangu kama mita 150. Nikamwambia gharama zote mimi nitashughulikia. Naambiwa niende Lindi. Hoja hii ndogo hii. Maji tunaambiwa kwamba ni rais hasa ndo mama kichwani. Hapa mpaka niende Lindi, tatizo nini?
Tuko mashakani. Mimi naomba mtufikirie swala la maji, wamama tunateseka.
Tunakwenda saa 8 kuweka foleni mpaka saa 10. Watoto wanatoka shuleni wanarudi nyumbani, hawakuti chakula kwa sababu mama yupo bombani anangojea maji.
Kwa hiyo kama mfunguka hizi pesa wanazopata kwenye korosho, watu watakuvutia maji majumbani kwao, sio kubeba tena kwenye madumu.
Mohamed Moyo ni mkuu wa wilaya Nachingwea. Kwanza amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, akisema sababu kubwa ni upungufu wa ujazo wa maji kwenye vyanzo. Hivyo kwa sasa wanasubiri kukamilika kwa ujenzi wa mradi mkubwa unaogharimu bilioni 1.1 utakaokamilika ndani ya miezi 6 tu na kuhudumia zaidi ya wananchi 25,000 wa vijiji 11.
Mimi niwahakikishieni kwamba vilula vingine vitakuja. Katibu tawala ameshasema atakuja hapa na watu wa MANAWASA watafika haraka hapa sana, kwa sababu nyie bahati hapo mchangani mna tanki kubwa sana. Sasa kwa nini tanki liko karibu kilomita chache sana au maji yameshafika kilula kipo, kwa nini kisiongezewe kilula kingine? Tutawasaidia wananchi, mtaongezewa virula vingine, hata vitatu vitaongezeka.
Changamoto hizo zimebainishwa kwenye mkutano wa hadhara baina ya wananchi na mkuu wa wilaya hiyo uliolenga kusikiliza na kutolea ufafanuzi wa kero zinazowakabili, ambapo wananchi wa vijiji 7 vya wilaya hiyo wameulalamikia uongozi wa MANAWASA. Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.